Hivi sasa imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Mohamedi Ramadhani Makonda na kwanza ni muktasari wake. Serikali imesema kuwa wakulima wa mahindi waliouza mazao yao kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NRFA wameanza kulipwa fedha zao. Waandishi wa habari mkoani Kagera wametakiwa kutumia kalamu zao katika kuelimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali na kuripoti kesi za ukatili wa kijinsia. Na watu watatu wamefariki katika ajali ya helikopta ya Jeshi la Taifa kwenye uwanja wa ndege wa jeshi kambini Ndolo mjini Kinshasa nchini DRC. Habari kamili. Dodoma. Serikali imesema kuwa wakulima wa mahindi waliouza mazao yao kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NRFA wameanza kulipwa fedha zao. Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa ameliambia bunge jijini Dodoma leo kuwa wakulima wa mikoa ya Ruvuma, Rukwa na Mbeya waliokuwa wakidai fedha baada ya kupeleka mazao yao kwa NRFA wameanza kulipwa juzi. Waziri Mkuu amesema hayo wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo bungeni kufuatia swali la mbunge wa Mbinga Vijijini Bwana Bernard Kapinga aliyetaka kufahamu wakulima hao watalipwa lini fedha zao. Waziri Mkuu Majaliwa amesema fedha za wakulima hao zilichelewa kulipwa kutokana na matatizo katika mfumo wa utaratibu wa kifedha na kuwa wakulima wao watalipwa fedha zao. Bukoba. Waandishi wa habari mkoani Kagera wametakiwa kutumia kalamu zao katika kuielimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali na kuripoti kesi za ukatili wa kijinsia. Hayo yamesemwa na mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa Leodiga Kachebonaho wakati wa uzinduzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake mkoa wa Kagera WJK. Amesema kuwa waandishi wa habari ndo daraja la mawasiliano, hivyo ni vyema kuitumia taaluma ya uandishi wa habari katika uandaaji wa makala na vipindi vya kila siku kwa lengo la kuielimisha jamii kupinga ukatili.
Ni wazi kwamba mkoa wetu wa Kagera una changamoto nyingi za kukabiliana na visa vya ukatili wa kijinsia, lakini naamini tunavyozindua chama hiki, chama chenu cha waandishi wa habari wanawake wa mkoa wa Kagera, basi mtakuwa mna nafasi ya kipekee ya kuibua, kufuatilia na kusimamia masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na kutangaza elimu ya usawa wa kijinsia katika jamii yetu kupitia nyenzo zenu mbalimbali.
Baadhi ya wanachama wa chama hicho cha waandishi wa habari wanawake mkoa wa Kagera wamesema kupitia umoja wao watajitahidi kuelimisha, kufuatilia na kusimamia utatuzi wa changamoto zinazopatikana katika jamii. Kibondo. Wananchi wilayani Kibondo mkoani Kigoma wameishauri serikali na wadau kuweka mkazo katika kuhamasisha wazazi kutambua umuhimu wa elimu ya makuzi kwa watoto wao. Wakizungumza na Radio Kwizera, baadhi ya wananchi kutoka mjini Kibondo wamesema sio kwamba wananchi hawatambui umuhimu wa malezi, bali wengine hawaweki uzito katika makuzi na kusapoti ndoto za watoto ambao ni taifa la kesho.
Sehemu nyingine ni uzembe na sehemu nyingine ni maisha duni. Unakuta mmoja yuko la kwanza, mwingine la pili, mwingine la tatu. Kwa hiyo inafika kipindi mzazi anashindwa aendeleze yupi, na wote wanataka elimu.
Lakini pia niombe serikali yetu ilichukulie hili janga kama la kitaifa, kwamba iwe lazima mtoto kwenda shule, lazima asome walau kuanzia darasa la kwanza, yani ile chekechea mpaka kidato cha nne, iwe ya lazima. Hakikisha kila familia kusoma ni lazima.
Mkuu wa wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, Kanali Agrey Magwaza, amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu ili kuhakikisha kila mwananchi anatambua umuhimu wa makuzi na malezi kwa watoto. Dar es Salaam. Wizara ya Afya imesisitiza umuhimu wa jamii kuendelea kuchukua hatua dhidi ya uwezekano wa kutokea kwa mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu, Marburg pamoja na Mpox. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amewataka viongozi wa dini kuwaelimisha wafuasi wao umuhimu wa kujilinda dhidi ya magonjwa hayo. Akiongea na viongozi wa dini mjini Dar es Salaam, Dr. Mollel ametoa wito kwa kila mwananchi kushiriki kuzuia kusambaa kwa magonjwa hayo. Naye mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma za kuzuia magonjwa katika Wizara ya Afya, Dr. Vida Mbaga, amesema Tanzania inatekeleza mikakati ya kuzuia magonjwa hayo ambayo bado hayajaripotiwa hapa nchini. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM.
Bujumbura. Serikali ya Kenya inafanya mapitio ya sera yake ya nchi za nje katika hatua iliyolenga kuangalia majukumu ya taifa hilo katika masuala ya kimataifa. Waziri Mkuu wa Kenya Bwana Musalia Mudavadi amesema mpango huo unalenga kuwasilishwa katika bunge la nchi hiyo kuhusu maelezo ya sera ya nje ya Kenya pamoja na mahitaji ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje. Akiongea katika ziara yake kwenye ubalozi wa Kenya mjini Bujumbura nchini Burundi, Bwana Mudavadi ameeleza umuhimu wa kulishirikisha bunge ili kuwezesha Wizara ya Mambo ya Nje kupata rasilimali za kutosha. Bwana Mudavadi ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje ya Kenya amesema mapitio hayo ya sera ya nje ni kwa kuwa kuna mtizamo tofauti miongoni mwa Wakenya kuhusu sera hiyo. Kinshasa. Watu watatu wamefariki katika ajali ya helikopta ya jeshi la taifa kwenye uwanja wa ndege wa jeshi kambini Ndolo mjini Kinshasa nchini DRC baada ya ndege hiyo kupata hitilafu na kuwaka moto. Kamanda wa jeshi la taifa kikosi cha ardhini Jenerali Fae Ngama amesema ajali hiyo imetokea jana baada ya helikopta hiyo kupata matatizo wakati wa kutua. Amesema rubani alifariki kwenye eneo la tukio huku wasaidizi wake wawili wakifariki masaa machache baada ya kufikishwa hospitalini. Jenerali Ngama amesema tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Ajali nyingine ya ndege kwenye uwanja huo wa kijeshi wa Ndolo iliwahi kutokea Januari mwaka 1996 ambapo ndege aina ya Antonov ilianguka sokoni kutokana na kupakia kuzidi kiasi na kusababisha vifo vya watu 237 na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa. Na hatimaye Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choe Son-hui na mwenzake wa Russia Sergei Lavrov wamefanya majadiliano mjini Moscow kuhusu masuala mbalimbali ya uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wamekutana wakati nchi za magharibi zikiituhumu Korea Kaskazini kwa kupeleka askari wake nchini Russia ili kusaidia nchi hiyo kukabiliana na Ukraine. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imesema kuwa mawaziri hao wamefanya majadiliano kuhusu mahusiano ya kibiashara pamoja na ulinzi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova amesema ziara hiyo ni ya pili kwa waziri huyo wa mambo ya nje ya Korea Kaskazini kuifanya nchini Russia kwa kipindi cha miezi miwili. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muktasari wake. Serikali imesema kuwa wakulima wa mahindi waliouza mazao yao kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NRFA wameanza kulipwa fedha zao. Waandishi wa habari mkoani Kagera wametakiwa kutumia kalamu zao katika kuielimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali na kuripoti kesi za ukatili wa kijinsia. Na watu watatu wamefariki katika ajali ya helikopta ya jeshi la taifa kwenye uwanja wa ndege wa jeshi kambini Ndola mjini Kinshasa nchini DRC. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 kamili alasiri utaletwa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo. Mimi ni Mohamedi Ramadhani Makonda.